Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna vitu tumekutana vizuri na kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Alikiba. Alikiba ameamua kumjibu Diamond Platnumz kuhusiana na ile swala lake la kwamba jamani, yeye anatamani hata Alikiba pia aweze kutokea kwenye show ambayo itakuwa inafanyika kule kwa mara ya kwanza, itafanyika Mtwara, na anasema kwamba anatamani pia Alikiba awepo. Alikiba kwenye mahojiano ambayo aliweza kufanya siku ya jana, aliulizwa hilo swala kwamba Diamond alisema kwamba anatamani kabisa kama endapo kama hutokuwa busy, hutokuwa na shughuli zako, anatamani kabisa uweze kutokea pale kwenye show ambayo itafanyika pale Mtwara. Lakini pia akaongeza swali jingine kusema kwamba kwa sababu Diamond alisema kwamba yale yote ambayo yanakuwa yanatokea ni masuala tu ya kimuziki, lakini mambo mengine inatakiwa tuendelee kuishi peace, tuendelee kuishi kwa amani safi safi, na sio kutengeneza chuki na mtu akaishi na chuki zile. Lakini Alikiba kitu ambacho alikijibu kwamba kuhusiana na mambo Diamond aliyozungumza, yeye hana bifu na Alikiba, anatamani pia kwenye show awepo, anatamani yaishie tu kwenye mambo ya muziki ya kurushiana maneno kwamba Alikiba mara kwenye namba 1 on trending hawajawahi kukanyaga mara si nini nini, yani yaishie tu kwamba ni maneno maneno tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini tusitengeneze chuki mtu kabaki nazo moyoni. Alikiba hicho kijibu akasema kwamba kwanza kwenye show siwezi kutokea, nitakuwa na shughuli zangu. Kitu ambacho Diamond alisema kwamba kama hatakuwa na shughuli basi aje tu kwenye show Mtwara. Yeye Alikiba sio kwamba atakuwa na shughuli zake. Lakini pia kwenye swala la kwamba yale mambo yaishie tu mitandaoni, yasiwe mtu asibebe chuki. Alikiba akasema kwamba Diamond ni debe tupu. Diamond ni debe tupu, anaongeaongea sana. Yaani kwamba debe tupu likiwa lina kitu linapiga kelele mno, lakini debe tupu likiwa lina kitu kwa ndani huwa halipigi kelele hata kidogo. Kwa Diamond ni debe tupu. Sasa baada ya Alikiba kusema hivyo Diamond ni debe tupu, mashabiki hapa Diamond wanaumia kwelikweli. Wanajisikia vibaya kumuona bosi wao anaitwa debe tupu. Huyu hapa sema kwamba huyu jamaa ni mpuuzi sana. Simba akianza kumjibu huwa anatapatapa. Alafu leo hii anamuita debe tupu. Alikiba anapenda sana kumdharau Diamond wakati hata muwezi kwa chochote. Wasema nyimbo moja makelele kama generator King Kiba. Wasema huyu anajikutaga ni nani kwanza? Wasema ngoja debe tupu amchambe hadi akome. Diamond anaitwa debe tupu jamani. Kwa hiyo jamani ndio kwa hiyo ndio tumekubaliana Diamond baada ya jina lile la Quavo sasa hivi akapata jina jingine la debe tupu. Ila kwa sasa debe tupu yupo Kigali akipiga show zake huko, anaingiza pesa. Baada ya hapo anarudi Mwanza. Wasema debe tupu, debe tupu acha zako kelele kelele, ni Mbosso voice. Alikiba anamjibu, ana majibu ya shombo sana. Nimesikia interview nimegundua Alikiba ndio mwenye shida na Diamond. Yaani huyu jamaa anadharau sana kwanza. Ananikela hapa tu kujikuta yeye ni mwamba wakati hana umwamba wowote. Kwa hiyo Kiba leo hii Diamond anamuita debe tupu, kwa hiyo wewe ni nini kwanza? Unajikutaga wewe ni msanii mkubwa wakati una usanii wowote ukubwa. Wasema sijapenda, ndo maana Alikiba hajawahi kuendelea kwa sababu ya kuendeleza mabifu yasiyokuwa na maana. Yeye angejibu tu vizuri, sio kumuita mwenzako debe tupu. Kwani ukijibu tu vizuri kikawaida unapungukiwa nini King Kiba ise? Kiba kazidio maarufu hadi na Mbosso ni mshamba sana huyu, alafu anamuita mwenzako debe tupu. Kina roho ngumu sana hiki, akijui utu wala nini wala hakitakagi amani. Yaani hiki kina roho mbaya sana kialikiba. Debe tupu is typing. Subiria uje utukanwe uzalilishwe ndio utaanza kujuta kwamba Diamond ana roho mbaya. Alikiba anatafuta kuongelewa kwa nguvu na ndio maana afanikiwi kwa sababu anakunja sana. Diamond ashaga samee, ndio maana sasa hivi akina Ommy Dimpoz wapo wote, lakini yeye bado anaendeleza chuki na mawivu yasiokuwa na maana. Alikiba anatafuta kuongelewa kwa nguvu na ndio maana mambo yake huwa hayaendi. Tunasema kabisa huyu jamaa huwezi kumuita mwenzako debe tupu. Diamond sasa hivi ana jaziba. Tulie tu, ipo siku atakuja kujibiwa, lakini Diamond anajua kabisa nikimjibu huyu atakuwa anatafuta atoe nyimbo aweze kutrendi. Mfalme kashasema ni debe tupu, kwa hiyo msimpangie. Wasemela ni kweli, lakini Diamond anaongeaga sana na yeye pia. Wasema kwamba du, we zombi we, ngoja ajibu sasa, maana kwa sasa Diamond kachoka. Akisema kujibu usije kulalamika kwamba Diamond ana roho mbaya. Wasema mimi ni mzuri kama unabisha. Okay, wanasema kwamba washaanza tena, mtoto wa Mtwara Aanze malalamiko tena kuwa kaka zake wanamtenga. Wasema uzuri Diamond ajibugu hata ngoma hata mara moja. Yeye asivi ni ngoma juu ya ngoma, hataki kujibizana na watu ambao wamewazidi kila kitu. Wasema kwamba mimi napenda sana mambo kama haya. Wasema kwamba au wasema jamani, nampenda King Kiba bana. Sema leo sijui ndo katuvalia nini jamani hapo. Wasema swala ya kumuuliza King Kiba maswali akiwa amelewa, mwacheni. Atakuja kuwatukania msanii wenu mwanze kumuona Alikiba sio mtu mzuri. Mwacheni kabisa. Wasema kwani Diamond aliongea kwa ubaya gani hadi useme hivyo? Basi wewe ni kubwa jinga, hujielewi. Huyu jamani sehemu za nyuma ana trend kupitia Simba. Mimi napenda anavyojibu. Jibu moja unaenda kulala kabisa wiki nzima. Asingekuwa debe tupu asingeongeaga hapo. Ni kweli kabisa. Umeongea, huyu ni debe tupu, anaongea sana vitu ambavyo hata havina maana. Wasikwamba bila Diamond kumshtua huyu mwamba angekuwa hana chochote. Huyu jamaa atumii nguvu kubwa, aliko kama jamani, tukanana jamani, kweli kweli mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Wanasema kwamba tatizo lako Alikiba unajikutaga ni special sana, unajionaga wewe unajua kila kitu, unajikuta wewe ni mwamba, huna umwamba wowote. Tatizo lako ndo hilo, unanikela sana. Yaani mimi huwa nakeleka Alikiba jinsi ambavyo anajikuta ni msanii mkubwa wakati hana usanii huo. Hana usanii huo ambao anajikuta ni mkubwa. Umezidiwa na Diamond, kubali kataa, umezidiwa tu. Yaani wewe umezidiwa kila kitu na Diamond na huwezi kumkuta miaka nenda miaka rudi, utasubiri sana. Kwamba wewe huna chochote cha kulingana na Diamond, Diamond kakuzidi kila kitu. Alikiba mbona anajionaga yeye ndo msanii namba moja hapa Tanzania. Anajibu vibaya, anavimba kwelikweli, wakati hana chochote cha kumzidi Diamond hata kidogo. Yaani amezidiwa kila kitu, mpaka mademu tu amezidiwa, halafu anajikuta yeye ni mwamba. Hana umwamba wowote, ata akae kwa kutulia kabisa, atake astake, Diamond ndo baba lao, Diamond ndo Simba kiboko. Alikiba acha dharau. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani wewe comment hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuchekesha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once on kwa info zaidi.